Kurudishia mwenyewe hii simu. Unafaa uangalie namba hapa, upige simu, uulize hii simu nimeiokota ni ya nani? Nimeokota chini. Mtu hata ule mtu mnaongea hapa kwa hiyo namba mtaongea kwa sababu anajua na mwenye hiyo namba hapa, si ndio? Atakosa kukuambia simu ni ya nani. Umenipata? Na simu unarudishia mwenyewe kwa sababu gani? Simu ya mwenyewe hii ikiwa oni, unafaa umrudishie.
Kweli.
Nikapata simu yako ikiwa oni kwa barabara, nikitaka nakuletea mahali huko kwa sababu gani? Si ya simu. Na wale watu wako hapo kwa simu yote marafiki zako, si ni kweli? Unajua wokovu ni mzito. Wokovu ni mzito sana. Unaweza kwamba Mungu hauna kitu cha kukula kwa nyumba. Na ukitoka upate mtu ameangusha kipochi kwa barabara. Na kipochi kina pesa na kina wallet. Ile wallet uko na kitambulisho yake. Sawa? Yaani kama kuna kitambulisho pale ndani, na chochote kinaweza kusababishia mtu ule ama namba yote inaweza kusababishia mtu ule umjue ni nani, ile ufai kutumia. Fatafuta mwenyewe. Kwa sababu tayari ni kitu ile pesa unabao ukula nayo kwa barabara ni pesa imeangushwa wale kama kanyango matope umechukua. Si nimeelewa lakini? Ako unachukua nayo kwa mfuko, sawa? Ama pesa hata kama ni mingi zimeanguka lakini hauwezi jua mwenyewe ni nani. Hata ukataka, si ndio? Na ni hapa utaoni kwa barabara, chukua. Lakini kitu umechukua na una uwezo wa kujua mwenyewe, hufai kutumia. Unafaa urudishie mwenyewe. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio uaminifu. Lazima udhihirishe uaminifu kwa maisha yako. Umenielewa lakini? Lazima udhihirishe. Kwa hivyo kuanga wa mwangalifu sana wakati umeonyesha Mungu kitu. Ukijua shetani ataleta. Na ukuwe mwangalifu hata anaweza leta wakati umelala na umeacha watoto hapa hawana chakula, umetoka nje, mtu ameangusha kiwallet, useme Mungu wangu ndio Mungu amekuja leo. Sawa? Hakuna Mungu amekuja. Mungu, shetani ni jaribio lionekane kwa kuwa umeacha kwako na njaa. Utakuwa mwenye haki. Unaweza kuwa mwenye haki na umeacha kwako na njaa. Si kama tunapatana? Unaweza kuwa mwenye haki na umeacha watoto bila chochote na hiki kitu cha mtu umekiona kikianguka, utakuwa mwenye haki? Kwa sababu unafaa kuwa mwenye haki. Mwambie mwenzangu, simama. Hiki kipochi wakati ulikuwa unatoa pale, umeangusha 2000 hizi hapa.
Ndio.
Umrudishie. Na saa hiyo kwako hakuna kitu. Wacha hivyo. Hata tena Mungu akose kukupa kuja kulala na njaa. Na ushukuru Mungu. Na ushukuru Mungu. Kwa sababu ngani? Lazima kuwa katika mizani ya uaminifu uonekane. Kwa sababu katika mizani ya uaminifu Mungu anaweza kukuweka kwa mizani ya, anaweza kuangalia kwa mizani ya uaminifu kwa njia yoyote kama kwa mwaminifu. Hata wakati wewe unahitaji pesa kulipa nyumba, ndio anaweza mtu akaangusha hizo pesa zilizokuwa unataka. Na kwa nini? Na umemuona Mungu anataka kuona kama wewe ni mwaminifu kwa shida zako. Unaweza angalia shida zako ukatenda dhambi, ama unaweza kutoona shida zako ukatenda haki. Wokovu. Lazima wokovu uoneshe uaminifu sana. Tumepatana? Wokovu lazima usiwahi chukua kitu cha mtu tena chini na una uwezo wa kumjua ukose kumpelekea. Lazima mpaka wanaye wazunguka washuhudie wokovu wenu. Waseme kama watu wameokoka. Kwa nini? Akiulizwa kwa nini ameokoka, atoe mambo mawili matatu ya kusema wokovu wao kwa sababu gani? Kuna mambo aliona kwako ulifanya haiwezi fanywa na mtu ambaye hajaokoka.
Hajaokoka.
Hajaokoka. Hakuna mtu anaweza mtu pesa zimeanguka. Umeenda kwa duka kununua. Umepata wale kwa kaunta, kuna mtu amepewa change amesahau hapo. Usifanye hivi. Kwa mfuko. Hapana, mwambie mwenye duka kuna pesa ziko hapa kwa hapa zimeachwa hapa. Si pengine ni za customer ulikuwa umemrudishia amesahau. Kama unaweza chukua alafu mtu atarudia aseme kuna pesa yake hakuchukua utamrudishia. Umenawa hata kama ule mtu atarudi akose kurudishiwa, umetenda haki pande yako. Usiangalie ule mtu nikimpa huyu atarudisha bana, mwache ule wewe atenda lile atatenda. Lakini kwa sehemu yako tenda haki. Tunapatana?
Ndio.
Siku moja nilichukua pesa kwa basi ndani. Nikauliza watu wa basi, kuna mtu amechukua amepoteza kitu. Wakawa nikamwambia tafuteni, kwa hakuna mtu. Roho wa Mungu akaniambia pea contact hiyo pesa. Umwambie customer yoyote atakayelalamika ilikuwa 700 amrudishie. Nikampelekea. Nikishuka basi pale Changamwe, nikamwambia shika hii pesa, nimeokota hapo. Kama unasikia mlalamishi amepoteza mrudishie. Na sikuwa na pesa kwa sababu gani? Nataka kutenda haki. Siishi maisha ya dhambi kwa sababu hivyo ndivyo Esau alifanya. Esau aliuza. Unajua tunasemanga Esau aliuza urithi kwa chakula, aliuza uzao wa kwanza kwa.
Chakula tunasomanga, hakuna mtu asiyosoma hiyo, si ndio?
Mm.
Lakini hata wewe angalia, usiuse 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 uaminifu wako kwa sababu ya njaa, kwa sababu ukifanya hivyo ule uaminifu Mungu alitarajia uone kwako hata uona. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa na namalizia hapo. Mtu mmoja alikuwa na mkuyu katika shamba, mkuyu katika shamba, akaenda miaka 3 akitafuta matunda akakosa, akasema huu mti hauna matao, nitaukata. Unajua matunda hiyo ilikuwa ikitakana ni ngani? Lazima mtego kama ule utakupata ili Mungu apate matunda ya uaminifu ndani yako. Ndiyo matunda anatafuta. Akiyakosa anasema hauna maana, uko katika shamba. Maana ya mti kukaa katika shamba, uko ndani ya wokovu na utendi haki. Hiyo ni maana ndio mkuyu kukaa kwa shamba na una mazao.
Amina. Mm.
Yaani uko ndani ya wokovu na utendi haki. Anasema aondolewe mtu huyu, hafai kuwa ndani ya wokovu kwa sababu hatendi haki sawa sawa na wokovu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Si kama ulisoma hapo?
Eh.
Kwa sababu Mungu lazima atakuja kuangalia kama atauona uaminifu kwako, ana atauangalia hata kwa ploti, kitu kinaweza kikafanyika kwa ploti, aone kama utakifanya, utafanya uaminifu. Tena wakati una uhitaji sana, hiyo jambo linaweza likakutokea wakati uko na uhitaji sana. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia, ni siku ya kuangaliwa kwako, ni siku ya kwako kuangaliwa kama kutaonekana uaminifu. Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu sana, ujue wewe kile Mungu anahitaji wewe kwako hakione ni nini.
Matunda ya uaminifu.
Matunda ya uaminifu. Alafu kitu kingine niwaambie nikimaliza. Biblia inasema hivi: tafuteni ufalme wa mbinguni na haki zake, na mengine mtazidishiwa. Yaani maisha yako yote unaoishi hapa duniani, tafuta haki na utakatifu, usitafute kitu kingine. Vingine Mungu ataleta. Hakikisha kile umefanya kimependeza mbele za Mungu. Vingine uchiazi, vingine vyote achia Mungu. Achia Mungu, yeye mwenyewe ataleta. Hatuna sehemu nyingine tulipewa tutafute haki na ufalme wa mbinguni, na mengine tutafanya nini?
Wa mbinguni.
Tazidishiwa.
Tutazidishiwa. Sisi sehemu yetu ndio hiyo peke yake, kutenda haki na kutafuta utakatifu. Ni kwa jinsi gani tu watakatifu? Kwa sababu haki inazaa utakatifu. Wakati umetenda haki, umechukua kitu cha mtu, umemrudishia. Unajua hiyo ni haki.
Mm.
Sasa hiyo haki inakuzalia utakatifu, inakuongezea kitu kingine ambacho uko nayo. Umetenda haki mbele za Mungu, alafu sasa inakufanya kitu kingine, wewe ni mtakatifu, inakuzalia utakatifu. Hivyo ndivyo utakatifu hupatikana. Utakatifu hupatikana kwa sisi kutenda haki, kwa sababu haki inazaa utakatifu. Tuko pamoja?
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwa hivyo siwezi kuchukua kitu cha mtu na una uwezo wa kumfikia umpe, udhani kama umesaidika ama udhani kama ni bahati. Sisi hatutambui kwa bahati. Sisi hatutambui kwa bahati. Haleluya.
Amina.
Amina.
Tunatembea kwa kumwamini Mungu.
Kwa haki.
Kuna mtu mwingine ako na swali? Sitaki niongee sana kwa sababu masaa yameenda. Ndio nipe ndugu sasa amalizie. Leo mimi naanza enda tena Ukambani, sijui kama nitafika.